Lulusuku tona esanga tona emani amunjale beni.
Tomate mali na unachoka.
La République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Tunaunda mairie etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe, mpendelevu wa idhaa ya Kiswahili ya The JoFa Media. Pale ulipo, bila shaka natumai kuwa mzima wa afya na kukaribisha moja kwa moja kufata uchambuzi wa habari siku ya leo. Ripoti toka waandishi toka eneo mbalimbali na kadhalika. Mimi ni Natasha Mingu Andrea toka BUKAVU. Basi karibu na ambatana na mimi. Tunaanza habari hizi tukiangazia hapa hapa BUKAVU ambapo utekelezaji wa mikakati mipya ya kushinda uchaguzi wa Disemba mwaka tulimo ni mojawapo ya misheni ya kiongozi katibu mkuu wa chama cha siasa cha ANCE ambaye anapatikana katika jiji la BUKAVU kwa sasa. Lengo lake likoje? Tutagundua kwa pamoja katika utangazo huu. Mara tu alipofika, katibu mkuu alikaribishwa kunako bandari Emmanuel na wafuasi wa muungano wa ANCE Kivu Kusini, watendaji wanaounga mkono chama cha siasa cha Muungano wa Taifa. Sisi Asuka anabainisha kuwa kukaa kwake Kivu Kusini ni sehemu ya kuongeza ufahamu miongoni mwa wagombea wa chama hiki cha siasa katika ngazi zote na kuwaalika kuongeza njia kwa kutayarisha ipaswavyo kwa ajili ya uchaguzi wa Disemba mwaka tulimo. Alipita kunako nafasi ya Uhuru kuelekea Labote, mtendaji huyu mkuu akiambatana na wanaume, wanawake na vijana wakiwa wamebebea bendera ya chama hicho na wakivalia mavazi yanayokuwa na picha yake rais wa DRC. Walipita hadi kunako chumba cha ubunge jimboni Kivu Kusini. Fursa kwa mwanamke huyu mwenye moyo mkubwa na unyenyekevu usiopimika kuweza kuwashukuru kwa yote wanayoendelea kuunga chama hichi mkono. Kwake Benjamin Kasindi, kiongozi wa ANCE jimboni Kivu Kusini, kuwasilisha wagombea wa chama hicho kwa ngazi za kitaifa, mkoani na hata katika manispa. Kwake Bibi Asuka amesema kwamba chama cha ANCE ni mojawapo ya vyama vinavyounga mkono ugombea wa rais wa DRC. Kwa kifupi, anawaalika wananchi kuunga mkono mkuu wa DRC katika kura zijazo ili waweze kuwa na Kongo inayoibuka.
Moto, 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 moto inawaka.
Lakini pia habari za misaada ni kwamba vijiji 5 vya kikundi cha Burale vimenufaika na mbegu za maharagwe toka mwanabunge mchaguliwa wa eneo la Walungu Prince Chokola Katintima. Ugawaji huo umefanyika katika eneo la Walungu tukiwa jimboni Kivu Kusini. Ni utimilifu wa ahadi ya mwakilishi mteule wa Walungu ambaye wakati wa ziara yake alisikia malalamiko ya wakazi wa kundi hili wanaohitaji mbegu ili kupambana na utapiliano. Akimwakilisha mbunge Chokola Katintima, mtendaji wa ANCE Augustin Mulumeoderwa Mungu wa Konkwa de Mulu aliashiria kuwa vijiji ambavyo vimenufaika ni kijiji cha Chikamba, Chibeke, Chikumbo, Buronzi, Chigezi pamoja na Luhoko ambao wameonekana kufurahishwa na msaada huo.
Kuya mu tournée ya ku répondre ku demande ya population ya quelques ma village ya Burale kwenye wakati Chokola Honorable Chokola Prince Ntwali alipitaka huku Burale, population ilimwombaka yewe apatie mbegu na ile mbegu ya maharagi. Unajua kama tuko mwezi ya kupanda maharagi, na njo nikuwa naletea population maharagi, population ya Chikamba, ya Chigezi, ya Lukumbo, ya Chibeke na ya Luhoko.
Jambo la furaha kwa walionufaika, hawakukosa neno la kusema.
Mulumeoderwa Auguste, Mungu amubariki kabisa, tunashukuru na tunapiga asanti, anatubariki anatuletea Ile nani ile semasi yao wachipeke wanajipanga, tunatumainia kama tutasindikiza Papa Demulu ku province.
Maragi ya kupanda tutatia mboleo kusudi itoshe mimea mzuri. Namshukuru sana na endeleo maendeleo ya Majambere. Msindikiza kusudi apate vwaza mingi.
Sisi kwa yoyote njia atakayoambatana nayo, ikiwa kipolitike, ikiwa kimaendeleo, tutaenda sisi sote pamoja hapa Muraza kusudi tumsindikize.
Tujulishe kwamba Mulumeoderwa Demulu alizindua kazi za usambazaji wa maji na ujenzi wa kanisa katika kijiji cha Muranza.